Star wa Bongo Flava DiamondPlatnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kimaisha katika wasanii wanaopatikana ukanda wa Afrika Mashariki. Diamond amekuwa kwenye tasnia ya muziki kwa zaidi ya miaka 10, huku licha ya changamoto anazopitia akijitahidi na kutoa kibao kimoja baada ya kingine. Vibao vyake vimekuwa vikipokea zaidi ya watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Pia ni msanii ambaye amekuza vipaji vya wasanii wenzake na kufanya kolabo na wasanii tofauti, sio Afrika pekee bali wasanii wa nchi tofauti ulimwenguni. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, star huyo ameweza kushare video ya kibao chake cha kwanza kinachofahamika kwa jina la Kamwambie, ambacho alifanya kabla ya kuwa maarufu. Tunaona hatua moja aliyoweza kuijaribu msanii huyo ndiyo iliyompeleka katika hatua ya juu zaidi. Kibao cha Nenda Kamwambie ni kibao ambacho kilimtambulisha msanii DiamondPlatnumz na kumfanya aanze kujivunia mashabiki lukuki. Na katika kipande hicho cha nyimbo aliweza kuambatanisha ujumbe wa kuwashauri mashabiki wake wasikate tamaa kulingana na tabu ambazo mtu anapitia leo, kwamba siku moja tabu hizo zitakuja kuisha. Licha ya yote, wanapaswa kutia bidii katika kazi zao na kuwa na heshima. Naweza nikakusomea nukuu ambayo aliweza kuiandika Bwana DiamondPlatnumz chini ya video clip aliyoiweza kuiweka katika mtandao wake wa Instagram, na nukuu: kila unapojihisi kukata tamaa, play hii nyimbo itakukumbusha kuwa tabu unazozipitia leo siku moja zitakuja kuisha. Sali sana, ongeza bidii na ubunifu kwenye unalolifanya. Mheshimu kila mtu na Mwenyezi Mungu atakufungulia. Aliweza kuandika msanii DiamondPlatnumz. Msanii huyo amekuwa akitegemea usanii wake na kuweza kuonyesha heshima ya kazi ya sanaa kuwa ni kazi miongoni mwa kazi na ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba licha ya yote ametia bidii na amekuwa mfano mwema kwa vijana wa kizazi cha sasa. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari mbalimbali.